Habari za wakati huu tena ndugu mkulima, tunajua wewe ni mteja wetu wa thamani ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi. Mimi ni Elia Kituye, ni bwana shamba wako wa Seedco nikiwakilisha mkoa wa Manyara, Singida na Dodoma, lakini pia upande wa pili ni afisa mauzo kwa mikoa hiyo. Niko na rafiki yangu ambaye yeye pia atajitambulisha.
Mimi ni Minja Kilimo, ni bwana shamba wa Seedco ninayewakilisha wilaya ya Hanang', lakini kwa sasa tupo kwenye tukio la kitaifa la Nane Nane, maonyesho ya kilimo. Wewe mkulima ambaye bado hujafika kwenye maonyesho haya, nashindwa kukutathmini. Hii ni siku yetu, siku hizi 8 ni siku zetu. Kwa hiyo niko Dodoma. Kwako Elia.
Asante bwana Minja. Leo ni siku ya nne ya maonyesho ya kilimo ya Nane Nane.
Yes, toka tumeanza.
Na toka tumeanza.
Na zimebaki siku kuhitimisha.
nne Ningependa bwana Minja siku ya leo, siku ya nne, tuidedicate kwa mbegu yetu pendwa kabisa ya mahindi ya njano kutoka kampuni bora kabisa ya mbegu ya Seedco Tanzania.
Ndio. Ndio.
Minja, chochote kuhusiana na mbegu ya mahindi ya njano kutoka kampuni ya Seedco Tanzania?
Sawa sawa, naam. Ambacho naweza kukuambia mkulima, kati ya vitu bora ambavyo Seedco tumekuletea basi ni mbegu ya njano.
Ndio.
Ni Simba namba 608. Ni mbegu pendwa kabisa ya kuchoma kwa wale wakulima mnaofanya kilimo cha umwagiliaji kwa ajili ya mahindi ya kuchoma. Mnafahamu mbegu pendwa ni mahindi ya njano. Sasa Seedco wamekuletea na ina uwezo mzuri shambani kama ambavyo unaweza ukaona inafanya vizuri.
Mzuri sana.
Kwako Elia, kuhusu mbegu hii.
Ndio. Sifa kuu za mahindi ya njano kutoka Seedco, Bwana Minja, moja kabisa ni mbegu ambayo inazaa watoto wawili wawili wakubwa.
Ndio. Naam. Ndio. Wawili wakubwa. Sawa sawa.
Na unajua tukilima mahindi kwa lengo la kuuza mahindi ya kuchoma, tunapendelea sana mbegu ambayo inazaa watoto wawili wawili kwa sababu, na wakubwa, kwa sababu tunauza kwa kuhesabu hindi moja moja.
Ndio. Na wakubwa, ambao watauzika vizuri.
Kwa hiyo ndugu mkulima, mbegu ya mahindi ya njano kutoka Seedco inazaa watoto wawili wawili.
Sahihi kabisa.
Minja, waelezee kuhusu utamu kwenye mbegu ya njano ya Seedco.
Sukari, kiwango cha sukari kwenye mahindi ya njano kipo kwa hali ya juu sana Lakini sio sukari tu, na vitamin.
Kabisa. Na vitamin
Haya yana vitamin A ya kutosha.
Ya kutosha.
Matatizo ya trachoma, matatizo ya macho, hii ni suluhisho lake. Kwa hiyo hautaishia tu kupata mbegu bora ya kuchoma, lakini ni afya. Kwa afya yako ni mbegu safi.
Na kumbuka Minja, mbegu hii wale watu ambao wanavuna alafu inasafirishwa kwenda kuuzwa mbali mikoani, hata ikilala siku moja, siku mbili, siku tatu, inakuwa bado na utamu wake.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Lakini Minja, wale watu ambao wanataka kutengeneza chakula cha mifugo pia wanaweza wakavuna mbegu hii kwa ajili ya kupata mahindi ya njano sasa kuchanganya na chakula cha mifugo.
Naam. Cha mifugo Unajua ni kwa nini mkulima, unajua ni kwa nini hii mbegu ni nzuri sana kwa chakula cha mifugo? Ni kwa sababu ya kiwango chake kikubwa cha vitamin A.
Ndio.
Ambapo kwa mifugo yetu inasaidia kuboresha afya zao.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa kumalizia tu, mbegu hii wale watu ambao wanataka kulima ili wavune mahindi yaliyokauka au kwa ajili ya ugali au kwa ajili ya kuandaa chakula cha mifugo, mkulima anaweza kapata mpaka gunia 40 mpaka 45 kwa ekari moja.
Ndio. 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 45 Sahihi kabisa.
Na ndiyo maana bado moto wa kampuni ya Seedco unasema mavuno bora huanza na mbegu bora, na mbegu bora zinapatikana Seedco Tanzania.
Bora huanza na mbegu bora, na mbegu bora zinapatikana Seedco pekee.
Karibu sana ndugu mkulima.